Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Usiache kazi kabla hujapata kazi nyingine. Kosa kubwa vijana wanafanya. Usiache kazi kabla hujapata kazi nyingine. Unasema hii kazi mimi nimechoka bwana, mimi naacha. Alafu unaenda kufanya gani? Anaacha tu afu ngo ikitokea nyingine basi ndo utajulikana mbele kwa mbele. Foolish. Usiache kazi kabla hujapata kazi nyingine. Wakati unafanya na kazi hii, unatafuta na kazi nyingine. Mpaka una uhakika wa hii, ndio unapiga mguu hii, unapiga bye bye hii. Kwa sababu umeshatengeneza mazingira yote, unajua mwezi ujao nimeseti kwenye ile kampuni, kila kitu wameniambia naanza kazi tarehe 1, unaacha huko. Lakini usiache kazi na hujapata kazi nyingine na huna uhakika wa kazi nyingine kwa sababu tu umechoka au kwa sababu zozote zile, unaamua kuacha kazi. Na jambo la ngapi hilo? La nne? La tano. Ukipata kazi ifanye kwa bidii sana, hata kama ni kazi ambayo huipendi. Ukipata kazi ifanye kwa bidii, hata kama ni kazi ambayo huipendi, fanya kwa bidii, itakuletea matunda pamoja na kwamba huipendi. Hiyo ndio itasababisha upate kazi na kwenda kwenye kiwango cha juu ambacho huenda hata ulikuwa hujawahi kuwaza. Maandiko yanasemaje kuhusu swala hili la kazi? Wakolosai 3 mstari wa 23. Lolote ufanyalo lifanyeni, lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Inamaanisha kwamba kazi yoyote unayopewa kuifanya, ifanye kwa moyo. Ifanye kwa moyo wako wote. Aisee, utaona matunda. Mimi ukinipa kazi, nikaipokea kazi, naifanya kwa moyo sana sana. Kazi ya kuandaa somo kwa mfano, somo kama hili. Kile kitabu changu kiko wapi? Kilienda, mjaniletea kingine? Nashindwa hata kutolea mfano. Tafutia kitabu changu kingine hapo kule reception. Nipe nitumie hicho kwa muda. Nakiona hichi kitabu. Hichi kitabu kimegharimu siku 3 za kujitenga nje na familia kuandika hichi kitabu, kutengeneza hichi kitabu ambacho nafundisha leo. Siku ngapi? 3 za bila kwenda ofisini, bila kulala nyumbani, bila kwenda mahali. Chemba, yani chimbo. 3 days. Na hizo siku 3 mahali nilikokuwa nakaa kwa siku nilikuwa nalipa laki. Kulala pale nilikokuwa nakaa kwa ajili ya kutengeneza hichi kitabu, nilikuwa nalipa 100,000 ya kulala tu. Ni kila chakula sio chini ya 20,000, 25 kwa mlo. Kila lunch 25 na matunda na nini 25, kila dinner 25, 50 imekatika hapo. Hapo sijaweka mafuta yaliyonipeleka pale. Kwa hiyo nikilipa 150,000 kwa siku moja, kwa siku 3, muda sijauhesabia hapo. Nimehesabia tu gharama za kukaa pale, lakini muda sijahesabu. Ndio kimetoka hichi kitabu baada ya siku 3, masaa kadhaa. Kwa hata mimi nikija hapa siji kutegemea sadaka. Sijui wale waandaaji kama watanipa sadaka au hawatanipa, lakini hata wakinipa, na uhakika hata wakinipa haitalingana na gharama nilizotumia za hili somo, haitalingana. So mpaka hapo nishatumia 450,000 bila gharama ya muda. Hapo msihesabia muda. Kule UN, kule Marekani, serikali ya Marekani, nikifanya nao kazi kwa siku yale masaa saa 2 mpaka saa 8 ni dola 1,000.
$1,000 masaa mangapi? 8. Hiyo ni shilingi ngapi ya Tanzania? Milioni 2 na upukupuku kwa siku moja. Kwa hiyo nikiamua kuacha zile kazi nikaja kufanya kazi ya kuja kufundisha hapa Magomeni, nijitenge kwa siku 4. Kama ningejitenga kwa kazi za UN au kule siku 4, hiyo ni shilingi ngapi ambayo ningepata? Sisemi kwa ajili ya kujionyesha, nazungumzia ile point ambayo maandiko yanasema lolote ukipewa kulifanya, lifanye kwa moyo. Lifanye kwa moyo wako wote. Kwa sababu ukilifanya kwa moyo, Mungu ataheshimu ile juhudi yako na ule moyo wako. Wale watu unaowafanyia ile kazi wanaweza wasikulipe. Wanaweza wasikulipe hizo gharama ulizotumia, ila Mungu atatengeneza channel nyingine ambayo wewe huijui, italipa zaidi ya ile muda uliokuwa umeutumia kule. Kumbe Mungu anakulipa kwa njia nyingine kwa sababu aliuona moyo wako, aliona kujitoa kwako, na akasema wewe ulikuwa unawasubiria hao wakulipe. Hao hatakulipa kitu, wewe fanya, malizana nao, ondoka. Mimi ndio nitakulipa, na nitakavyokulipa mimi najua mimi. Nitakulipa zaidi ya elimu yako, nitakulipa zaidi ya umri wako, nitakulipa zaidi ya uwezo wako, kwa sababu naelipa ni mimi. Chochote upatao kufanya, kifanye kwa moyo. Ndio mafanikio yanavyokwenda. Lakini wewe ukiwa ni mtu wa kutanguliza maslahi mbele, hela hela mbele, hautafika mbali. Na andiko la pili linasema Zaburi 90:17, na uzuri wa Bwana Mungu wetu uwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu utufanyie thabiti, naam kazi za mikono yetu uithibitishe. Mungu anataka kubariki kazi za mikono yetu. Wafalme wa Kwanza sura ya 11 mstari wa 28, maandiko yanasema, na huyo Yeroboamu alikuwa mtu hodari. You see? Hapa anazungumzia mtu hodari, shujaa. Suleimani akaona ya kuwa kijana huyo ni mtu mwenye bidii, akamweka juu ya kazi yote ya nyumba ya Yusufu. Mtu mwenye uhodari na bidii katika kazi ndiye atakayepandishwa cheo, ndio anayeongezewa mshahara, ndio anaongezewa mapato. Unaangalia bidii ya kazi, kujituma kwa kazi. Nasema huyu mtu amejituma, huyu anahitaji aongezewe cheo, huyu anahitaji awezeshwe. Joji yuko wapi? Kaenda wapi Joji? Joji yuko wapi? Huyu kijana huyu, njoo. Huyu ni kijana wangu, lakini anafanya kazi sana. Na siku moja nikasema, kijana ukimtuma sijui wapi kashachukua bodaboda, kashakimbia. Sijui nini nini kashaingia daladala. Yaani kazi yote mfa faster kashaenda kufanya. Yaani mimi mpaka bosi wake nikasema, hey, kijana yuko sharp hivi. Hakuna mahali naenda anachelewa. Nikasema mimi moyoni mwangu nikaanza kuwaza, huyu kijana sasa nimfanyie nini ili na yeye afurahi, asikie amani, asikie kwamba na bosi mzuri ananipenda na anajali ninachokifanya. Nikamnunulia gari. Hapa hajaja na daladala, kaja na usafiri wake. Mimi nakuja na usafiri wangu na yeye anakuja na usafiri wake. Tunakutania hapa, tunaachania kule, tunakutania hapa. Akienda kumuona mchumba wake, na mchumba kama anaye, asante, hajaniambia kama anaye, lakini akienda kumuona mchumba wake, ana mahali pa kuna nini.
Angalau anaweza kwenda akatanua, akajitanua tanua kidogo, mchumba naye akashika adabu, akaona mchumba wangu naye wamo. Lakini bidii, na sio peke yake, sijamnunulia peke yake. Nanunulia watu kadhaa ambao wanafanya kazi vizuri, na wengine bado na mpango wa kuwanunulia, sijakamilisha, lakini bado nitawanunulia. Lakini kwa nini nawanunulia? Kwa sababu hapa maandiko yanasema huyo Yeroboamu alikuwa mtu hodari, alikuwa shujaa. Bosi wake Suleimani akaona kuwa kijana huyo ni mtu wa bidii, akamweka juu ya kazi ya yote ya nyumba ya Yusufu, akampandisha cheo, akambariki. Mtu mwenye bidii anapendwa, mtu mwenye bidii anahitajika, mvivu hatakiwi. Andiko la tatu, Mithali 12:24. Mithali 12:24. Mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mvivu atalipishwa kodi. Tulisoma na asubuhi. Mithali 12:27. Mtu mvivu siku zote hana kitu mfukoni. Maandiko yanasema mtu mvivu apiki mawindo yake. Tulisoma asubuhi. Mithali 13:4. Nafsi ya mtu mvivu utamani asipate kitu. Mvivu atamani kufanya kazi, ni mtu wa visingizio. Mithali 22 mstari wa 29. Je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi zake? Huyo atasimama mbele ya wafalme. Mwenye bidii ndiye atakayesimama mbele ya wafalme. Mwenye bidii ndio atapata mpenyo wa kuwafikia wakuu. Sio mtu goigoi. Mwenye bidii hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Maandiko yanakataa, yanasema hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Yaani mtu mwenye bidii hawezi kukaa na mafukara, hawezi kuwa fukara wala hawezi kuwa na marafiki fukara. Mtu mwenye bidii marafiki zake watakuwa wakuu wa nchi. Mtu mwenye bidii marafiki zake watakuwa matajiri. Mtu mwenye bidii marafiki zake watakuwa watu waliofanikiwa. Maandiko yanakataa hapa, yanasema mtu mwenye bidii hawezi kuwa na marafiki maskini. Hatazungukwa na maskini, atazungukwa na watu walionazo. Atazungukwa na opportunity mbalimbali, atazungukwa na fursa mbalimbali kwa sababu ya bidii yake. Mithali 28:19, maandiko yanasema aliye na shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi, afuataye mambo ya upuuzi, mambo ya kuchatichati kila wakati, mambo ya mzaa mzaa kila wakati, hafanyi kazi kila wakati, yuko kwenye kuchati kila wakati, yuko kwenye simu kila wakati, yuko kwenye TV, hana kitu cha maana anachozalisha. Maandiko yanasemaje? Atapata umaskini wa kumtosha. Yote yako kwenye kitabu hapa nimeandika Mithali 28:19. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele. Anayefanya kazi atakuwa na chakula tele. Chakula hakitakosekana. Mifuko haitakosa shekeli. Haitakosa shekeli. Kwa sababu chakula atakuwa nacho, akiba itakuwepo, fedha zitakuwepo. Lakini maandiko yanasema bali atafutaye mambo ya upuuzi, anayefanya mambo ya kipuuzi puuzi, ana waste time, anasema atapata umaskini wa kumtosha, atakuwa maskini wa kufa. Kwa hiyo kikwazo cha tatu, chagua chagua kazi. Usichague kazi. Vijana, usichague kazi. Start where you are. Anzia pale pale. Kama una kazi yoyote, osha hata magari. Fanya kazi ya kuosha magari. Vijana wengi mnajifanya sopsop, mnajifanya mashalo shalobalo. Mchungaji unasemaje kuosha magari? Hebu nitake lazi. Wewe unasubiri kazi za TRA, ndio tatizo lako. Nasubiri upate kazi benki, nasubiri upate kazi TRA, nasubiri upate kazi kwenye kampuni fulani, ndio sasa kazi uanze. Utapata. Utapata. Start where you are. Wadada, jifunze hata kushona vitambaa. Sio unakaa unangoja kuolewa tu.
Wewe golikipa, ngoja kudaka. Na ndio maana sasa vijana wameshtuka. Anaangalia kwanza, dada anakupenda ndio, hapo. Hivi dada unajishughulisha na nini? Kusema ukweli, mimi nipo tu, nafikiri na kazi yoyote. Nipo tu yani, namshukuru Mungu kwa raha zangu niko nyumbani. Kumbe mwenzako ndo anasoma hapa na hata kibarua huna, zigo hili. Kijana anashtuka mapema. Ndio unaona vijana wanachelewa kuoa kwa sababu anatafuta kuoa anayefanya kazi. Anatafuta kuoa mwenye kishughuli. Kwa sababu kuna kanuni inasema kama hujui kufanya kazi hutajua kutumia pesa. Kama hujui kufanya kazi hautakuwa na uwezo wa kutumia pesa. Kwa hiyo wanawake wengi wakiolewa ambao hawakuwa wamejiandaa kwenye kazi, hawana kazi yoyote, hata matumizi ya fedha huwa hawajui. Kutana misuse money. Nampa hela, amechezea chezea, zimeisha. Sababu yeye anapokea tu. Lakini ambaye huwa ana uzoefu wa kuitafuta hela na akaona ugumu wake hata kwenye kuitumia, hawezi kutumia ovyo ovyo. Hawezi kumwaga mwaga, atakuwa very careful. Atatumia kwa uangalifu, asema hii hapana hapana. Hii hatuwezi kumwaga, hatuwezi kununua mchele afu tukae na tule kwanza hichi kile. Hii kingine tutasubiri, hii kesho, hii kesho kutwa. Sio hapa tunaweka nyama, hapa kuku, hapa samaki, hapa hapana. Kama nyama nyama leo tu. Samaki kesho. Hapana, ngoja hapa tuwe nani, tuwe diet kabisa hapa, nyama kidogo, samaki kidogo, ya kukaanga kidogo, kitimoto kidogo. Leo tunakula maharage full stop. Hata kama nyama iko kwenye friji, nyama kesho, ratiba ya kesho. Kuku, kuku Christmas. Mahesabu. Huyu mtu anajishughulisha na kazi. Ambaye hajishughulishi na kazi, ukimwachia hela tayari anakuambia mume wangu, nimenunua nimekuwekea hapa nyama kidogo, kuku kidogo, hapa samaki kidogo, hapa kuna kitimoto. Sio sema unapendaga na mbuzi ya kuchoma, hapa nimeweka na mbuzi ya kuchoma, hapa kumekuwekea chipsi, hapa wali kidogo, hapa kuna viazi vya kukaanga, hapa kuna viazi vitamu, hapa kuna kamkate kidogo, hapa kuna kasupu. Wewe unafikiri mume wangu tu atakusifia aseme wow, mke wangu yani ana akili, kumbe anasema hili bwege kabisa. Yaani wewe kweli unachezea hela namna hii? Na anaweza asikwambie, lakini anasema hapa nimeoa mwanamke hana akili. Wewe unafikiri ndio unamfurahisha? Yaani nakwambia, hey, nimepata mwarobaini wa kumnasa mume. Hamna kitu hapo. Hapo ndo umemchomoa. Lazima uwe smart. Na uwezi kuwa smart kama ufanyi kazi. Fanya kazi, shona vitambaa, jishughulishe shughulishe, fanya vibarua vibarua, fanya tu kazi kazi, uzalishe kitu fulani hata kama ni kidogo. Unaingia kwenye ndoa, unaolewa, angalau na wewe una tuotipoti twako. Sasa unaingia kwenye ndoa mikono mitupu, dada vipi? Ndio nimepata bwana. Ana kila kitu. Yaani huwezi kuamini shoga, yaani huyu Mungu, mwacheni Mungu, aitwe Mungu. Yaani huyu mume wangu nakwambia, mimi nimeenda nyumbani kwake na lambo tu. Yaani huwezi kuamini. Begi ziko kule, masufuria yako kule, otipoti ziko kule, TV ziko kule, makochi. Yaani mimi niende na nini jamani? Hebu sema mwenyewe shoga. Wewe unafikiri sifa, kumbe ujinga huo. Mwenye akili watakuwa wanabishana na mumewe. Sasa haya makochi tutayaweka wapi? Maana wewe una sofa zako na mimi na sofa zangu. Wewe una TV yako na mimi na TV yangu. Wewe una friji yako na mimi na friji yangu. Sasa hizi friji tutaziweka wapi? Lazima mpate muda wa kugombana, wa kusumbua akili, kwa sababu vitu ni vingi, nyumba ni ndogo. Hapa kuna friji mbili, mimi na friji zangu mbili. Maana moja ilikuwa chumbani, moja ya sebleni. Sasa na wewe una moja, tayari zinakuwa tatu. Hapo tunafanyaje? Ndio mnajadiliana. Sasa kama ni hivyo, moja sebleni, moja jikoni, moja chumbani, moja bafuni.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake.
Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.